Kama kawaida, kazi yetu ni taarifa, kazi yetu ni habari kwa ajili yako mdau wa SNS. Leo tupo hapa Mlimani City katika tukio kubwa sana la uzinduzi wa short film ya star wa Bongo Movie Aunty Ezekiel inaitwa Mama. Watu kibao wamefika hapa, lakini miongoni kati ya watu ambao wamehudhuria ni star wa comedy Tanzania, Mkali Wenu. Mambo ni aje bro?
Fresh kabisa brother, naje?
Kama kawa.
Kama kaa.
Ningependa kujua nani ambaye amekudesign nguo yako?
Hii imezaliwa na my designer anaitwa Made Designer.
Eti.
Yeah.
Umependeza sana mzee.
Na uzuri unachangia.
Okay, leo ni siku ya kina mama duniani.
Yeah.
Yeah, na umekuja kuhudhuria katika movie ya Mama short film ya star Aunty Ezekiel. Ni mara ngapi umekuwa unahudhuria katika event kama hizi?
Ya mimi event yote nazuiliwa kama nikialika. So ni siwezi kusema ni mara ngapi kwa sababu mara nyingi au mara chache nakuwa nazuiliwa. So nikiuziliwa nakuwa naenda, nisipozuiliwa basi siendi.
Okay.
Yeah.
Na tunafahamu kuna filamu ambayo ni ndefu lakini pia kuna short film. Tukipenda kujua wewe ni pia ni mwigizaji, labda ugumu wa kuandika filamu fupi uko wapi?
Ya ugumu wa kuandika filamu fupi upo kwa maana yani unajua ni zoei kuyaminya matukio, ushaelewa? Kuyaminya matukio kwa ufupi alafu mtu aelewe. Kwa maana ipi? Kwa maana kuna tofauti, labda kuna unajua kumtongoza mwanamke kwa muda mrefu, hiyo simple.
Yeah.
Bwana nakupa mwaka, unaweza katika mwaka ukampa vitu vingi leo ukamuonga, lakini umtongoze mwanamke kwa siku moja au kwa miezi michache alafu akukubali. Kwa lazima utumie akili nyingi. Kwa kutengeneza short film inahitaji utumie akili nyingi sana. Ushaelewa? Kwa sababu sasa bwana, ili mtu aamini kwamba jamaa alikuwa anatembea akaenda sehemu akanunua kitu fulani. Kwa hiyo ile labda sisi kusema mpaka aonekana ametembea imeminywa, lakini unafanya kitu watu waamini, kitu fulani alinunua saa ngapi? Ushaelewa? Yaani usijiulize maswali. Kwa hiyo ni ngumu sana kutengeneza short film kuliko hata long film.
Okay. Unafanya comedian. Je, ushawahi kufikiria kufanya serious movie?
Yes, mimi nafanya comedy of course kwa sababu comedy ni sanaa ya uigizaji. Alafu haimaanishi kwamba nafanya tu comedy basi siwezi kuigiza huko kama wanavyoigiza wengine, kama wanavyoigiza kina Gabo, kama wanavyoigiza wengine wasanii wa kuigiza. No, mimi pia katika serious niko vizuri sana kuliko hata kwenye comedy. Kwa hiyo kwenye comedy pia naweza kuwa bora kuliko hata kwenye serious, maana yake naweza kuwa bora kuliko hata kwenye comedy. Na plani za kufanya serious pia zipo kwa sababu bado tuna umri, kikubwa ni pumzi na uhai.
Okay. Katika event kama hizi, unahisi kufanya event kama hizi labda kualika watu wengi kuja kuangalia movie, labda sanaa ya movie itakuwa inakuwa au ni vipi kwa kufanya event kama hizi?
Yes, sanaa Bongo inakuwa kwa sababu inawapa chachu watu ambao hawakufikiria kufanya. Unakuta kwa sababu watu wanavyokuja hapa, kuna watu wengine ambao washa give up, lakini ukiangalia movie, kumbe simple hivi, wacha mimi nifanye. Kwa hiyo inaita chachu, alafu inakuwa inaibua kwa sababu Ezekiel kafanya hivi, kumbe mimi kumbe naweza kufanya. Kwa hiyo inaita changamoto, inaita chachu ya mabadiliko na maendeleo ya swala zima la Bongo Movie.
Ugumu wa kufanya comedy uko wapi kwa upande wako?
Ya ugumu wa comedy kufanya upo. Kwanza mtu yote ambaye anafanya comedy inabidi aheshimiwe kwa sababu kumchekesha mtu ni kitu kigumu na ni karama au talanta ambayo Mwenyezi Mungu akupa. Kwa sababu watu wengine wagumu kucheka. Ukienda mfano kutoka hapo ukienda Mwanza Sukuma, Msukuma sio rahisi kucheka cheka wewe. Lakini ukiweza kumchekesha Msukuma na watu wengine basi hiyo ni talanta na karama. Sio kama mimi peke yangu. Hata hapa sasa hivi ukiniambia nikuchekesha mimi siwezi kuchekesha. Lakini kamera bwana inawasha tuchekeshe, najikuta tu nafanya. Kwa hiyo ni karama. Sehemu usiku anapokuwa bwana hapa unaenda kwa sababu ya kuchekesha basi unachekesha. Lakini sehemu kama hizi hata ukiniambia chekesha hapa nitashinda kuchekesha nini? Kwa hiyo hii inatokea tu. Ni talanta na ni karama ambayo Mwenyezi Mungu akupa.
Huko Timamu. Hapo Timamu. Ningependa kujua ni kitu gani ambacho kilifanya labda ukaondoka Timamu ukawa uko peke yako?
Ya tangu toke Timamu ni mwaka sasa. So sipendagi sana kuzungumza vitu ambavyo vimepita kwa sababu hata mimi msichana nikiachana naye sipendi tena kumzungumzia. Hata kama nikiwa na mpenzi wangu mpya basi nazungumzia tu kuhusu mapenzi yetu. Sipendagi sana kuzungumzia vitu vilivyopita.
Okay.
Yeah.
Okay, leo ni siku ya mama duniani, labda cha mwisho na kipi cha kuongea kwa kina mama wote Tanzania na dunia kwa ujumla?
Ya kitu pekee cha kuongea kwamba hakuna binadamu, hakuna kiumbe kinachotakiwa kuheshimike kama mwanamke. Kwa sababu mwanamke kapata shida sana, unajua. Mwanamke ni, tukizungumzia mama ni mtu ambaye katuweka tumboni kwetu zaidi ya miezi 9. Maziwa yake yamekuwa kama chakula chetu zaidi ya mwaka na katubeba mgongoni, imekuwa kama ngata au kama bembea. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye anastahili sana kuheshimika, na siku zote usipata baraka za mama basi sidhani kama unaweza kufanikiwa, kwa sababu ushakusikia da ule, yani kawaida unakuta mama, yani mimba isingiziwe, unakuta mama ndo anajua ukweli, kwa sababu wewe mzee hawezi kukaa tumboni kwa baba, lazima utakaa tumboni kwa mama. Hata ikitokea vita mama kwanza akimbia uko naye tumboni, lakini ikitokea vita baba yako hawezi kukimbia na yeye mzee. Kwa hiyo mama ni mtu ambaye anastahili aheshimike kwa 120%.
Okay.
Yeah.
Nakushukuru sana brother kwa time yako.
Asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.